Wewe umetoroka shuleni, umeruka madirisha, umekuja kukaa huku nyumbani. Hivi nyewe vitoto ambao mnakaa karibu na shule mna shida gani nyewe?
We, kwanza usinisogelee, sogea nyuma.
Ka.
Kaa nini? Sogea nyuma.
Wewe mimi, wewe mtoto wewe. Mimi ni mwalimu wako ujue. Mimi ni mwalimu. Sasa wewe nitakupiga wewe mtoto wewe. Sasa wewe mimi usiniletee kesi. Dada yako yuko wapi kwanza?
Dadangu wa nini?
Nataka nimwambie huu ushenzi wako upumbavu, unatoka huko shuleni unatoroka unakuja kukaa hapa nyumbani. Unataka baba yako asitulipe ada sisi? Unataka baba yako asilipe? Tuanze kutembea sisi na kaptula ambazo zimechanika matakoni. Walimu.
Oh my God.
Wewe mtoto unijui wewe.
He, afu uje umeinama, afu naongea kwa nguvu. Ukijamba.
Ka. Wewe usiniambie mimi mwalimu wako ujue. Usiniambie mimi mwalimu. Yaani hivi wewe unadhani mimi naogopa kukunyandua hapa hapa? Mimi hapa nitakukunyuka, nitakukunguta wewe pumbavu wewe. Wewe mtoto wewe.
Ondoka bana, nitakuitia mwizi.
Wewe unitia mwizi mimi? Ya mimi mwalimu wako unitia mwizi. Wewe mtoto wewe.
Mwizi!
Wewe mtoto, wewe mtoto.
Mwizi!
Wewe.
有人，有人，有人，有人。
Natokea hivi basi, nimekuwa napitisha hii njia ya juu, ila kama hautojali, lakini nilikuwa naomba nipatie mawasiliano yako, baadaye nikiwa nimerelax nitakupigia na tukazungumza.
Namba ya simu baba nauza.
Nauza? Ha? Nauza tena namba ya simu?
Namba ya simu nauza. Maana mimi sikuwa na muda. Nimetoa hela nikapata namba.
Ah, unauza shilingi ngapi?
Namba 1 2000. Sasa piga kwa namba 10 itakuwa ni hela ngapi?
Oh. Hiyo ni pesa ndogo sana, lakini unajua katika maisha yako usizani kwamba kuna vitu ambavyo unaweza kuvifikiria na vikawezekana haraka haraka. Na sikuwa naitaka hiyo namba kwa ubaya. Eh? Sikuwa naitaka kwa ubaya ama kwa mambo mengine. But nilikuwa nataka
Na mimi nitakuuzia kwa uzuri. Kwa mimi nakwambia nakuuzia kwa ubaya.
basi niwekee namba yako, nakupa 10,000 nakupa.
Namba simu nitaandika. Haya, toa nikuandikie namba.
Ah, wewe andika, kwa shida iko wapi dada?
Wewe toa nikuandikie namba.
Wewe andika.
Nikwambiaje? Eh, baba kama hutaki kuchukua simu yangu. Japokuwa kisimu changu kibata kinanitosha.
Ah. Nyinyi wanawake siku hizi mmekuwaje?
Tumekwaje? Tumebadilika ni tumekuwa wapi?
Yaani namba tu ya simu jicho limekutoka. Jamani.
Naona sasa unaenda kunipanda kooni. Nimekuheshimu.
Ah, mimi nimekuheshimu.
Bado. Ah.
Mimi ndo nakuta nimekuheshimu.
Ah.
Na sio kwamba mimi kukuvunjia heshima siwezi. Ni ile tunaweka ubinadamu. Kwani wewe unadhani wewe uzuri wako unaweza ukaliwa? Wewe uzuri unaweza ukaliwa wewe uzuri. Ah, tuseme sasa ni ile sasa wewe uzuri ni ule. Naweza nikaula. Dada vipi wewe?
Vipi mwenyewe?
Umeombwa namba vizuri.
Vipi mwenyewe? Wewe si ndio umenianza?
Mwanangu wewe sikiliza.
Wewe si ndio umenianza? Kwani mimi nimekuita?
Dada wewe, dada wewe, acha mambo yako hayo.
Dada vipi huyu?
Wewe ni mwanamke tu, huyu ni mwanaume. Sasa nakuomba namba, umuuzie namba, inakuwaje ndugu yangu?
Kwa hiyo inakuwaje? Wewe una dada?
Eh?
Una dada?
Mimi na dada yangu mimi nimkuta naomba anauza namba kama wewe hivi.
Oa, tatizo ni nini?
Si huyu sister huyu eti anauza namba ya simu. Yaani huyu baba huyu amemsimamisha kwa uzuri. Unajua nilikuwa pale hawakuniona. Umeona? Akamwambiaje? Naomba unipatie namba yako ya simu. Yaani ni kwa uzuri tu.
Ni kwa uzuri.
Na hajajua, yaani ngoja kwanza.
Hebu subiri kwanza nisikilize. Tatizo ni namba.
Tatizo ni namba.
Haya, andika sasa namba yangu, andika.
Sasa namba yako nipeleke hivi jamaa zake zikoje?
Sasa mimi namba yangu ulikuwa unapeleka wapi?
Sasa mpumbavu.
Eh?
Namba yangu ulikuwa unapeleka wapi?
Wewe mpumbavu.
Namba?
Eh.
Sasa si namba, tumesema sasa ni namba.
Wewe naye bana, wewe naye usije kubwa
Ndio, sasa namba.
Basi sasa mimi
Sasa kwa jinga unamjua huyu?
jinga bana.
Wewe unamjua huyu?
Ni nani kwani
Unamfahamu?
kwani ni nani?
ni nani?
Mke wangu huyu.
Ni nani? Kwa hiyo ana alama kwamba ni mke wa fulani, ana alama.
Tena
Ana alama.
Wewe unataka uweze kututisha kwamba ni wewe
Amepakwa sinduri sasa.
Wewe kama mke wa mtu unataka kufanyaje sasa?
Wewe unasemaje?
Mpumbavu hawa wajinga kweli hawa.
Mume wangu.
Wame naam.
Au labda huyu itakuwa labda anataka kuwa mke wa pili.
Wewe tuheshimiane, tuheshimiane.
Hapo sijamuelewa.
Tuheshimiane.
Kama
Acha dharau,
sikiliza, hapo ndo nimejua.
wewe mwambie basi
Ona, sikiliza. Basi mimi mke wa pili.
Unataka kuwa mke wa pili au?
Basi mke wangu.
wewe ndio utakuwa mke watu kwa sababu wewe ndio unataka namba zako wewe.
Mke wangu huyu.
Acha masuala yako ya ajabu haya.
Mke wa pili huyu. Mke wangu naomba kweli.
Wewe unaingilia masuala ya wanawake haya.
Tena msirudie, mkome. Muone. Kitambi huna hata hela ona. Utakuwa mke wa pili wewe.
Leta hela. Sasa nakuja.
Kuna watu wengine mimi vibaya, ngoma ikikamata hivi.
Unaenda kuzini.
Ndio maana kwa mimi hamna kitu kibaya kama mapenzi. Mapenzi mzee, unaweza hata ambao mwingine ambao hana nanilila hiki kitu unaweza kaona kama ni msingi wa hatari.
Umefuata nini huko? Tumeshasema sisi watu wa kijijini
Hatuna mahusiano na watu wa mjini.
hatuna mahusiano na watu wa mjini.
Ndio wasikia, sijafuata mademu zenu. Mimi nimekuja na chakula cha Royal Oven.
Mna mademu kweli nyie huku mnaishi?
Hivi nyinyi huku mna mademu?
Wewe ngapi
Au mnataka niogonge shoti za kwenye masikio za kwenye miti? Hey. Mzigo unategeshwa. Tunacheza na frame. Imekaa. Hizo alama nilizomchora. Kumbe mimi ni noma.
Sasa.